Abdulrazak Amiri Juma ambaye tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na hilo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mapema sana tulikuwa tuna taarifa kwamba kutoka kule Zanzibar kwamba vijana wengi sasa hivi hawaoi kwa sababu ya mahari, ukubwa wa mahari.
Ukubwa wa mahari,
Sasa ikaingia mjadala hapa studio na kila mmoja akawa anazungumza kivyake. Wengine wanasema kwamba hakuna umuhimu wa mahari, lakini mwingine anasema kwamba mahari lazima tena iwe ghali, mwingine anataja mpaka milioni 10 na vitu kama hivyo. Tukasema tujue katika upande wa dini ya Kiislamu kwamba mahari ikoje na mahari ni nini haswa.
umuhimu wa mahari ni nini?
Kwanza nashukuru kupata fursa hii ya kushiriki katika kipindi hiki, na vile vile hata mada iliyoibuliwa hapo vile vile ni mada muhimu katika jamii yetu kwa sasa hivi. Kweli ni kwamba sisi kama Waislamu mahari ni moja katika nguzo muhimu sana zinazoibeba ndoa na ni kitu cha lazima.
Okay.
Ndoa ni mkataba baina ya mwanaume na mwanamke wa kuweza kuishi pamoja, kuendeleza kizazi na malengo mengine, lakini una misingi yake na una nguzo zake zinazoijenga, na mahari ni miongoni mwa hizo nguzo. Na Bwana Mtume kwa upande wetu sisi Waislamu sallallahu alaihi wa alihi wasallam amehimiza sana juu ya mahari ndogo, na pakasemwa kwamba ndoa yenye baraka ni ile ambayo ina mahari ndogo. Kwa hivyo mahari inahimizwa iwe ni ndogo, isiwe mahari kubwa. Na hapa tukiona katika maisha ya Mtume na wafuasi wake, ilifikia mahala mtu anaambiwa aoe, anasema sina mahari. Anaambiwa jitahidi hata pete tu, hata pete ambayo sio pete ya dhahabu wala ya kitu cha thamani, pete ya kawaida tu huna. Tuna masimulizi mengi pia ya watu walioozeshwa kwa sababu walioozeshwa kwa mahari ambayo ni Qur'ani, kisomo cha Qur'ani, kwamba amuelimishe anachokijua katika Qur'ani yule mwanamke iwe ni mahari. Kwa hivyo Uislamu umehimiza sana juu ya uchache wa mahari, lakini mahari ni sehemu katika mila na desturi za Kiislamu.
Yeah.
Lakini katika jamii za kibinadamu asilimia kubwa sana mahari wanayo, ni wachache sana ambao hawana au ambao wanawake ndio wanaotoa mahari, hao ni wachache sana. Sasa hili tatizo ni kubwa kwa hakika, labda Zanzibar limeonekana kwa miaka hii ya karibuni, lakini katika baadhi ya nchi za Kiarabu limekuwa ni tatizo kubwa. Na nasema baadhi ya nchi za Kiarabu imekuwa ni tatizo kubwa kwa maana ya kwamba vijana wanachelewa kuoa na hatimaye vile vile repercussion yake ni kwamba na wanawake pia wanachelewa kuolewa kwa sababu ya ukubwa wa mahari. Hili ni tatizo na ni kwenda kinyume na maadili ya Uislamu, kwa sababu Uislamu umehimiza juu ya uchache wa mahari.
Naam. Na katika upande wa dini ya Kiislamu labda mwenye haki ya kuweza kutamka mahari ni kiasi gani, ni nani? Ni wazazi wanapanga au ni muolewaji?
Kimsingi yule muolewaji ndio mwenye haki ya kutamka, sio tu kutamka bali na kuimiliki mahari. Maanake mara nyingine anaweza kutamka lakini akaichukua mwingine. Kwa hivyo mwenye haki ni yule mwenye kuolewa na mwenye mali hiyo, hicho chenye thamani kitakachotolewa kwamba ni mahari ni yule aliyeolewa vile vile, si ya baba, si ya mama, si ya mjomba, wala si ya shangazi, wala si ya ami. Kwa hivyo hilo lifahamike. Na hapo umegusia tatizo jingine katika jamii zetu kwamba anaipanga mahari ni baba na anayekula ni baba na mama na wengine, au zinagaiwa katika familia. Kwa hivyo kisheria ni hivyo. Naam, ni haki ya binti au mwanamke anayeolewa,
Okay. Na inawezekana kwamba inaweza ikasui kwamba mahari ambayo nimemlipia mwanamke nikaitumia pia tukala naye.
inajuzu, na kwa aya ya Qur'ani kabisa, na Qur'ani inasema fakuluhu hani'an maria. Aya inasema kwamba ikiwa kwa wema wa nafsi ya mwanamke mwenyewe ameamua kuitoa mahari ile iliwe baina ya mume na mke, basi si haramu mume kuila. Kuleni mlo maridhawa, kwa maana ya kwamba ni kitu chenye kuridhiwa na haina tabu, madhali mwanamke ameridhia kuitoa. Bali zaidi ya hapo, mwanamke anaweza kuwa ana uwezo kuliko mwanaume, akaamua kumpa zawadi mwanaume ili iwe ni mahari yake atakayeitoa, pia akifanya hivyo inajuzu. Kwa hivyo masala hapa ni kuridhiana, lakini mahari iwepo kwa sababu ni sheria ya Mungu, lazima itamkwe na itajwe. Suala la kwamba imelipwa yote, imelipwa kiasi, imelipwa vipi, hili ni suala namba 2, lakini itajwe na pawepo na nia ya kutolewa. Na
Nimewahi kusikia kwamba mahari inapotolewa kwamba haipaswi kumalizwa yote. Je, ni kweli na sababu ni nini?
si kweli, bali hizi ni mila za baadhi ya jamii zetu. Kwa mfano, naweza kutaja kwa mfano jamii ya Kipare, wana utamaduni wa kwamba hata kama una uwezo, wazee wa upande wa mwanamke hawapendi utoe mahari yote. Kwa hivyo mume anatakiwa aendelee kuwa anadaiwa na mke. Kwa hivyo mahari itatajwa, lakini hauruhusi kutoa yote, bali wewe ukiishi na mkeo siku zote mke anakudai. Pengine walikuwa na malengo yao ya kulinda heshima ya mwanamke na mwanamke kuwa siku zote bado anamdai mumewe. Na tunachokiona katika mila na desturi hizo za kwetu ambazo si za Kiislamu, tunaona kwamba hata kama wazee wale wamejukuu ikatokea wakakorofishana, wanataka kuachana, basi hufikia mahala hata kaka mtu au nani akamwambia bwana, ndio unaacha, lakini ujue wewe unadaiwa kumaliza mahari. Sasa sijui walikuwa na hikma na busara gani, lakini pengine ni kulinda ile heshima ya mwanamke kuwa anaitwa kwamba anamdai mume wake, mumewe ni mdaiwa. Lakini katika Uislamu bali inapendekezwa utoe yote. Kama huwezi kutoa yote, inaruhusiwa ukatoa sehemu nyingine ukamalizia baadaye.
Tumeona mara nyingi sasa hivi hata katika upande wa dini ya Kiislamu kwamba wazazi wanakuwa wanampangia mahari binti, kwamba mtu anapoenda kuoa mzazi ndo anatamka kwamba bwana, binti yangu, mna bargain kwamba binti yangu utamuoa kwa mahari kiasi hiki. Labda unadhani mkwamo uko wapi? Ni elimu ya dini ya Kiislamu hawaifahamu au ni elimu ya kiulimwengu imewatawala?
Mimi nadhani ni kule kuishi maisha ya kutizama maslahi zaidi, kwa sababu tuko katika ulimwengu ambao mtu anatafuta njia za uchumi, na pindi anapokuja mtu kubisha hodi katika nyumba yako inakuwa ni fursa ya wewe kupata pengine fedha za kutatua matatizo yako, ambao si sahihi Kiislamu. Kuwepo na mjadala kwamba mahari hii mbona kubwa, ipunguzwe nini, si haramu. Watu wanaweza kujadiliana wakiridhiana. Kama jamii inaona ni aibu basi waache, lakini si kwamba ni haramu kusema bwana, mahari hii kubwa siwezi, alafu mkazungumza, hii si haramu. Lakini kuwa ni wazazi wanaopanga, wanaweka kiwango, na mjadala ni kwamba kama unataka lazima uwe kwa mahari kwa kiwango hiki, ni kinyume kabisa na utamaduni wa Kiislamu, kwa sababu mhusika mkuu wa kutamka na kutaja mahari ni mtoto wa kike. Lakini haina maana baba akitaja mtoto wa kike akaridhia kwamba sawa, hiyo ndio itakayokuwa mahari yangu, haifai. Pia itafaa kama ikiwa ni hivyo. Lakini ifahamike kwamba mahari si malipo ya kumiliki mke, wala hutokuwa unamiliki yule mwanamke, kwa sababu wakati wowote ikiwa hakutaki, kuna njia za kutoka katika ndoa, na kuna mazingira fulani ya kisheria ambayo yakithibiti pia na ile mahari haitorejeshwa. Umeshaishi naye, mmeshaingiliana, mmeishi maisha ya ndoa na unyumba umepatikana, unamwacha, ile mahari itakuwa si haki yako tena. Kwa hivyo kuna vitu vilivyotajwa katika sheria ambavyo hata ukimwacha tena hakuna kurejesheana, labda ikiwa ni khulwa, kujivua. Sasa kuna vipengele vingi vya kina sana vya kisheria vya kutajwa hapo, lakini ninachotaka kusema tu ni kwamba anayehusika ni mtoto wa kike na wala sio wazazi wanaopanga na kutamka kama vile wanafanya biashara.
Aha. Nikushukuru sana Sheikh Abdulrazak, wewe ni moja kati ya watu ambao ni wa muhimu na umekuwa ukitoa mafunzo mengi sana. Labda kuna mafunzo ambayo umetoa kuhusiana na swala zima la ndoa na mahari, na Watanzania ambao wanasikiliza kwa sasa wanaweza kuingia wapi wakapata mafunzo hayo?
Kwa hakika sasa hivi katika YouTube wanaweza kupata darsa hizo na darsa nyingine mbalimbali kwa jina hili, jina letu Abdulrazak Amiri Juma, wanaweza kupata hivyo. Lakini naamini kwamba bado kuna haja ya kuzungumza kwa kina zaidi kuhusu masuala haya na kuwafikia watu zaidi, kwa sababu nimeona baadhi ya hao wanaoitwa kwamba ni mafeminist wanaopigania haki za wanawake, kuna baadhi wanaozungumza kwamba mahari imekuwa ni chanzo cha kumdhalilisha mwanamke na kwamba mahari iondolewe kwa sababu wanaume wanaowanyanyasa wanawake ni kwa sababu ya kigezo cha kutoa mahari.
Mimi ninadhani kwamba kama wapo wanaofanya hivyo, kwanza wanakosea, lakini sheria yenyewe haikulenga hivyo wala haijakusudia hivyo. Na ifahamike, si Waislamu tu wanaotoa mahari, pengine kuna ambao kutoa mahari kwao ni kutoa ng'ombe kadhaa nyingi na ni kuitia familia dhiki na tabu ile ambayo kijana wao anataka kuoa. Pengine hao wanaweza kutumia fursa hiyo kuweza kutumia vibaya sheria ya mahari. Lakini Kiislamu mahari iwe ni ndogo, na mahari sio kumnunua binadamu, bali ni hadia anayopewa mwanamke, na imeitwa kwa majina mengi tofauti katika Qur'ani kwamba ni kipawa, ni hadia, ni zawadi anayoitoa mwanaume ya kisheria kumpa mwanamke ili kuhalalisha lile tendo la ndoa.
Sheikh Abdulrazak Amiri Juma, tukushukuru sana na tukutafuta kwa wakati mwingine ili tuweze kuzungumza kwa undani ili kuweza kuwapa Tanzania nafasi ya kuelewa kuhusiana na mahari na ndoa kwa ujumla.
Amin, shukran. Asante sana.
Asante.
Bwana, nimemsikiliza vizuri eh?
Wale wasiotaka kulipa mahari, mmesikia kama mahari ni lazima.
Mahari ni lazima, lakini sasa isiwe kubwa.
Isiwe kubwa.
Sasa hapo kwenye ukubwa na udogo, hiyo inategemea na kipato chako, lakini mahari ni lazima.
Isiwe kubwa.
Wote tuishi wote tukaishi bure.
Sio kipato.
Bureje?
Sio kipato.
Bureje, bureje. Oh, tumeambiwa.
Mahari iwe ndogo.